Mtazamaji, bado tuko wilayani Hanang' mkoani Manyara, wilaya ambayo ndiyo inayojihusisha na vitendo vya ukeketaji kwa kiwango cha juu zaidi ya wilaya zingine na kufanya mkoa huo kuongoza kitaifa kwa asilimia 58. Tukumbuke kuwa sehemu ya kwanza makala haya tuliangalia maana ya ukeketaji, chanzo chake na athari zake kwa yule aliyefanyiwa kitendo hicho. Tuliona wananchi wenyewe wakazi wa wilaya hiyo ya Hanang' wakielezea sababu zinazochangia kuendeleza mila ya ukeketaji na jinsi walivyoathiriwa na mila hiyo. Katika sehemu hii ya pili tutaangalia mikakati mbalimbali inayofanywa na wadau kuhakikisha mila ya ukeketaji wilayani Hanang' na mkoa wa Manyara kwa ujumla inatokomezwa. Wazee wa mila ndio wanaojihusisha zaidi kudumisha mila ya ukeketaji wilayani Hanang'. Hata hivyo, baadhi wameanza kuelimika kuhusu ukatili huo kwa mwanamke.
Mpaka sasa hivi hapo changamoto hii tunapambana nalo, na wengine wamejaribu kuelimika na kuepukana nayo, na wengine bado wanahangaika, bado wanapambana na hii changamoto, na maana hawajaelewa kwa ujumla, na bado hawajakubali kuachia hii mila na desturi, kwa sababu ni desturi.
Elimu sasa hivi imeniingilia mimi kama mzee wa kimila, na sasa hivi nimeona sio kitu nzuri, kwa sababu inaleta athari fulani wakati kama binti akikeketwa wakati wa kujifungua analeta athari pale. Kwa hiyo sasa tunawaelimisha kina mama kwamba jamaa, tuache watoto wa kike tusikekete.
Kwa mfano sisi huwa tuna vikao vya ukoo. Mimi kwa mwaka huu nimezungumza kwenye kikao cha ukoo wangu kule kijiji cha Masusu. Nikazungumzia kijiji cha Gorimba kwenye kikao cha ukoo, lakini pia niseme nilifanya hapa kwenye hii jengo la godown hapa, hii ofisi ya kata hapa, kwenye kundi la kina mama. Baadaye nikafanya na walemavu.
Taasisi za dini na wanasiasa ni wadau wengine ambao wameonyesha kupiga vita vitendo vya ukeketaji wilayani Hanang'.
Shule kama shule tuna mpango, japo kwa huu mwaka unaoisha sasa hatujaanza, lakini kuanzia sasa hivi tuna mpango endelevu wa kufundisha au kuwa na klabu za kufundisha au kuwa na wanasema dialogue, kuwa na mahojiano au majadiliano kuhusu ukeketaji.
Sisi kama kazi yetu kama viongozi wa Kiislamu tunatoa elimu kwamba ukeketaji haufai katika jamii kwa sababu unamnyima mtu uhuru wake. Pia unampa madhara katika uzazi tunapokuwa na vijana wengi waliokeketwa. Maana tunatengeneza jamii ya watu wengi ambaye si kamilifu.
Kanisa la Kiinjili tumeandaa jumuiya ya kina mama, wanapikwa kwanza kwenye mafundisho mazuri, alafu wanaenda kuelimisha na tunawapa madhara ya kukeketa mwanamke, si jambo ambalo Biblia inaruhusu. Kwa kweli wanajitahidi sana akina mama, na baadhi ya akina mama wameacha.
Wachungaji kweli tunajitahidi kutoa semina kwa wamama ambayo mara nyingine inakuwa wakifanya hivyo kwamba hii kitu mbaya na haturuhusu, hamna haturuhusu. Kwa upande wa imani ni kama nayo amua kufanya ni kama amegeuka sheria.
Kwa kweli ilifika mahali tumeweza kutoa elimu hasa kwa jamii yetu kwa njia ya mikutano ya vitongoji pamoja na mikutano ya hadhara, lakini zoezi hili bado mpaka sasa lipo.
Kwa wale ambao hawana uelewa wa kutosha kuhusu ukeketaji, suala la kuelimisha jamii nyingine kwao bado ni changamoto.
Sisi hatujawahi kufanya semina aina yeyote au hatujapata kuelimishwa hasa kwamba fanyeni semina kwenye sehemu za misikitini, sehemu mbalimbali. Hakuna, hawajatuelimisha bwana, waambieni watu hivi hivi hivi, na si ndio wafikishaji ujumbe, hawajatuambia.
Serikali ya wilaya haiko nyuma katika mapambano haya kutokomeza ukeketaji wilayani Hanang'. Pia katika ngazi ya vitongoji na vijiji, harakati za kutokomeza ukeketaji ni ajenda inayofanyiwa kazi.
Mimi kama mwenyekiti wa kitongoji, kwenye kitongoji changu, yani nawahamasisha au nawashauri kwamba waache ukeketaji, lakini suala lolote la ukeketaji hakuna taarifa niliyosikia. Ila kwa sasa hivi mnavyoshauri kwamba au mnavyosema kwamba ni asilimia 58 kwa wilaya hii, mkoa wa Manyara. Yani Pia nashangaa kwamba labda huenda labda na sisi tuko humo humo, na inawezekana kuwa tuko humo humo kwa sababu pori hii pia inachangia, kwa sababu serikali wako mbali na sisi.
Harrison, shirika la kutetea haki za binadamu na masuala ya kisheria wilayani Hanang'. Ukeketaji ni eneo mojawapo linaloshughulikiwa na asasi hii.
Tumekuwa tukitoa elimu kwa jamii kupitia vikundi zaidi vya kina mama, vikundi vya ujasiriamali. Tumekuwa tukitoa elimu kupitia mikutano ya vijiji na mikutano ya wananchi, mikutano ya kina mama. Tumekuwa pia tukitoa elimu kupitia maadhimisho ya kitaifa kama siku ya wanawake duniani, kama siku ya sheria, wiki ya sheria ya mahakama. Na pia tumekuwa tukitoa elimu pia kwa mtu mmoja mmoja. Tumelenga pia viongozi wa serikali za mitaa na viongozi wa dini.
Wadau wakuu kwenye mapambano ya kutokomeza ukeketaji wilayani Hanang' ni asasi ya Civil Social Protection, yaani CSP.
Tunatumia sasa mbinu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunabadili fikra, mienendo pamoja na tabia, mitizamo pia ya wananchi kuhusiana na mila na desturi mbalimbali ambazo zimeshapitwa na wakati, ambazo ndizo ambazo zinazoruhusu vitendo vya ukeketaji kufanyika. Na kwa kufanya namna hiyo, kwanza tunashirikiana na wenzetu wa serikali katika ngazi zote, katika ngazi ya kijiji, katika ngazi ya kata, halmashauri za wilaya pamoja na mkoa. Na kiujumla tunatumia zaidi uwepo wa paralegals au uwepo wa wasaidizi wetu wa kisheria kwenye maeneo hayo.
Kamati za MTAKUWA zimeundwa katika vijiji zaidi ya 20 wilayani Hanang'. Hapa ni katika kijiji kimojawapo cha Murumba. Tushuhudie mikakati inayowekwa kwenye kamati hiyo.
Kamati tumeiunda ya MTAKUWA ambayo inataka kuzuia ukeketaji na nafikiri ni pamoja na udhalilishaji wa kina mama pia. Hii kamati pamoja na kuiunda kamati kwa ujumla ya kijiji, tumeamua pia tuunde kamati ndogo ya kina mama, aidha ina watu kama watatu, wanne, watano ambao watatembelea kijiji na kuwatambua mangariba wako wapi, kwa sababu kazi hii ni ya kisiri, si kama ile ilivyokuwa mwanzo, ni ya kisiri kwa sasa hivi. Kwa hiyo hawa kina mama watatembelea kila eneo wanalolifahamu kwamba lina kitu kinachotakiwa kama ukeketaji wa watoto. Wao watatoa taarifa ya kwenye kamati nzima, na pia watatoa elimu, na pia sisi kama kamati nzima tutatoa elimu kwa ujumla.
Kamati pia inajengewa uwezo wa kufahamu madhara ya ukeketaji ili iwe rahisi kutoa elimu kwa jamii.
Ukeketaji ukija katika upande wetu wa afya huwa una madhara makubwa sana. Na katika madhara hayo kuna madhara yamegawanyika katika aina mbili. Kuna madhara makubwa ambayo tunasema madhara ya muda, kuna madhara ya muda mfupi na kuna madhara ya muda mrefu. Madhara ya muda mfupi ni mlengwa mwenyewe anakuwa anapata maumivu makali katika sehemu ambayo aliyofanyiwa hicho kitendo, na vile vile anatokwa na damu, anaweza akatokwa na damu nyingi sana mpaka kusababisha kifo pale pale, au hata kadiri anavyozidi kutokwa na damu baada ya muda kifo kinaweza kikampata. Haya ni madhara ya muda mfupi. Lakini kuna madhara ya muda mrefu, ambayo madhara ya muda mrefu imekuwa ni changamoto sana kwetu, na vile vile tunayapata kila leo, kwa sababu mama anapokuja kujifungua hospitali unakuta kwamba anaweza akapoteza kifo kutokana na kitendo hicho, inaweza kupelekea kutokwa na damu nyingi sana kabla ya kujifungua au baada ya kujifungua. Kwa hiyo inaweza kumpelekea kifo cha mama mwenyewe pamoja na mtoto, na vile vile anaweza akapata mtoto akazaliwa kabla ya wakati.
Kwa hiyo kamati hii tumepewa semina, tumefundishwa kuhusu ukeketaji. Jambo hili kwa kweli tumeliona ni muhimu kulisimamia na kuliwekea mkakati, kwa sababu muda wenyewe ndio huu wa kusaidia jamii ili kwamba watoto wetu waondokane na janga kama hili.
Harakati hizi za kutokomeza ukeketaji wilayani Hanang' zina changamoto zake ambazo zinajitokeza katika utekelezaji.
Hebu tuanze kwa baadhi ya watendaji wa vijiji na shule ambazo zimeanza mapambano haya.
Asilimia kubwa ya watu hapa hawajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo kwenye masuala ya uchaguzi nakuta wameshikwa mikono asilimia kubwa. Kwa hiyo ile inadhihirisha kwamba wengi hawajui kusoma na kuandika. Sasa kwa dhana hiyo tu inaonekana bado elimu hiyo ni ndogo sana.
Japo elimu ni ndogo sana, lakini watu wameshajua kwamba serikali inafuatilia sana swala hili. Kwa hiyo wanafanya kwa siri, na wakati mwingine viongozi wa serikali sisi, na kwa sababu ya mila iliyopo, waga wanafanya kwa siri na hatujulishwi.
Jamii hawatoi ushirikiano kwa maana ya kwamba vitendo hivyo hata kama vipo hawaelezi kwa uwazi. Waweza kawa kama mtendaji nikasikia nikaletewa taarifa kama fununu, nikiletewa nikifuatilia, basi sipewi ushirikiano, matokeo yake ile taarifa inapotea hewani.
Changamoto hizo zinajitokeza hata kwa viongozi wa madhehebu ya dini.
Wanabana hawa wasichana hawa ambaye bado basi wanasaa ambaye basi wako kwenye wakati wa kuzaa sasa, wanabana hawa ni wale wakonge wale wa mama wale ndio wanaotia moyo hawa ambayo basi sasa hivi wako kwenye hatua ya kuwa na watoto.
Changamoto ambazo zipo ni kwamba pale inafikia pale mtoto mama anapojifungua, mara nyingine tumeona kwamba wakina mama heri waende kujifungulia hospitalini kuliko kujifungulia nyumbani, maana wale wakunga ni wajanja. Sasa yule ambaye anajifungua mara nyingine huwa analegea, nguvu zinamwishia. Sasa hawa naye ni wajanja, wanaweza wakapitishia ujanja wakamkeketa mtoto, na huyo hata uliza kwamba mtoto wangu amefanyiwa hivi, hata fahamu, atakuja kukuta tu mtoto ameshakeketwa. Maana na kwamba tunawashauri, tunaungana na manesi kwamba jamani, ni vizuri muende hospitalini mtu akajifungulie huko, maana yule mama sasa akiwa amejifungua kama alikuwa ameishiwa nguvu, lakini sasa akijifungulia hospitalini atakuwa na dawa za kumfanya kwamba awe na nguvu, na baadaye anaweza kuona mtoto wake mzima.
Hospitali ya wilaya ya Hanang ni mdau katika kupambana na ukeketaji. Pia nao wanakabiliwa na baadhi ya changamoto.
Zoezi zima la ukeketaji halihusishi huduma za afya na ni siri mno kwamba haitakiwi ijulikane. Kwa hiyo unakuta huyu mtu aliyefanyia ukeketaji hata kama atapata, yani lile jeraha litapata usaha, likaharibika, likawa vibaya, lakini hatapelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Watakoma naye huko huko, hajalishi madhara atakayopata kiasi gani, lakini watakoma naye, atapata mateso mpaka atakapopona, au kama ikishindikana atafariki.
Kijiji cha Gulimba kiko mpakani mwa wilaya ya Hanang, Dodoma na Singida. Wananchi wake wanalia na huduma za afya.
Ni kukosa kliniki ambao mama au watu wazima kupewa semina ya ukeketaji umekaa vipi. Kijiji hichi hakina kliniki, tunapata kliniki kutokana na tawi la Lutheran Haydom kuja kwa mara moja kwa mwezi. Sasa huu ukeketaji utaacha kuenea vipi?
Sasa kliniki inayokuja kwa ndege inakuja kwa masaa kuanzia saa 4, saa 8:30 wanaondoka. Wanawake wenyewe waliokuja waliohudhuria wote hawamaliziki kwa muda huo saa. Ndio maana hawatoi hata na ushauri kwa hao wakina mama kwamba jamani, ukeketaji haturuhusu.
Mtazamaji, baada ya kusikia changamoto hizo ambazo inasemekana ndizo hasa zinachangia kuchelewesha harakati za mapambano ya kutokomeza ukeketaji wilayani Hanang, na hapo ndo tunafikia mwisho wa sehemu ya pili ya makala haya. Sehemu ifuatayo ambayo ni ya tatu, tutaangalia njia ambazo inashauriwa na wakazi wa wilaya hiyo ya Hanang kuwa zikitumika zitamaliza vitendo vya ukeketaji wilayani humo.